Hapa tuna tenki lita 100,000 kwenye kitako cha mita 6, lakini kuna sehemu ya chanzo, pana tenki dogo ambalo linapunguza msukumo kutoka kwenye kisima kwa ajili ya kusambaza kwenye tenki hili na tenki lingine, na kuna tenki lingine lipo kijiji cha Nati. Mradi huu unahudumia vijiji viwili. Sasa kwa heshima naweza nikasoma taarifa, lakini tukaamua tutembelee maeneo yote matatu. Mwaka 2022/2023 tulipata fedha kupitia programu ya PBR na P4R kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa maji wa Magungu Nati. Kama mwenyekiti, katibu, mradi huu tunauita Magungu Nati kwa sababu tunatoa maji Magungu na kupeleka na Nati. Ndio maana unaitwa Magungu Nati. Lakini kisima ambacho kipo hapo kina urefu wa mita 120, kina uwezo wa kuzalisha maji lita 26,000 kwa saa. Mheshimiwa Katibu, mradi huu tunautekeleza kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa maana ya force account. Vifaa vyote tunanunua sisi kama serikali, tafuta fundi aweze kuanza ujenzi. Mheshimiwa Katibu, mradi huu umeanza tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2022. Matarajio yetu mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 6 uwe umekamilika. Mpaka hivi sasa umefikia 85% ya utekelezaji. Katika mradi huu, Mheshimiwa Katibu, kuna kazi kama 10 ambazo zimefanyika, baadhi zimekamilika, nyingine zinaendelea. Tuna ujenzi wa tenki la lita 100,000 kwenye kitako cha mita 6 kama nilivyosema hapo. Ukiangalia hapo nyuma kuanzia chini mpaka pale juu pana urefu wa mita 6 ndio kitako, alafu juu ni tenki lenyewe lita 100,000. Lakini pia kuna tenki lipo kijiji cha Nati, la tenki la lita 50,000 lenyewe tumejenga chini tu kwa ajili ya kusambaza maji kijiji cha Nati. Lakini pia pale kisimani ukifika tutapaona tuna tenki dogo moja lita 25,000. Kutokana na ukubwa wa bomba za kwenye kisima tulishindwa kuchukua maji yote mara moja kuyaleta kwenye matenki. Kwa hiyo tulilazimika kujenga tenki dogo, tuyatoe maji pale kwenye kisima pia kwenye tenki dogo, pale tuyapeleka kwenye matenki mawili. Hili hapa la Magungu na la Nati. TANESCO jana wamenihakikishia mpaka Jumatano, maana kesho transformer itakuwa imeshawashwa hapa, imeshachajiwa mpaka kesho. Lakini kazi nyingine ambayo tunaisubiria ni kazi ya kusambaza pampu na kuzifunga. Pia jana nimeongea na msambazaji anaitwa Real Solution yuko Arusha. Tumekubaliana mpaka Jumatatu atafika hapa kwa ajili ya kufunga pampu. Pampu 7,500. Lakini pia litapunguza muda wa wananchi kuhangaika kuchukua maji, kutafuta maji mbali, kwa sababu kutoka kule kisimani mpaka katikati ya mji hapo pana zaidi ya kama kilomita 1. Kwa hiyo muda wa kuchukua maji mbali utapungua, utafanya shughuli nyingine za kiuchumi, lakini tunaamini pia magonjwa ambayo yanatokana na maji yatapungua. Mheshimiwa Katibu, mradi huu kwa mujibu wa usanifu gharama yake ilikuwa takriban milioni 732.3 hivi. Lakini mpaka sasa tumeshatumia kama milioni 500 kama 50 hivi. Matarajio yetu Mheshimiwa Katibu alivyosema, kazi kubwa iliyobaki, hilo tenki hapo lilipo, tunaweza mkasema bado, lakini kitaalamu hapo lilipo, kwa sababu ndani washapiga plaster, unaweza ukaliwekea maji. Lakini unajua mpaka Jumatatu akija tutajaribu kusukuma maji kutoka kwenye kisima kujaza maji hapo kwa ajili ya kutesti kuona ile pampu inapeleka maji kama tulivyoagiza kwenye tenki hili na tenki la Nati.
Sikia hii taarifa kwamba mradi ulitakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi wa 6. Leo ni tarehe ngapi? 20. Tutatoka hapa tutaona chanzo, tutaona na hiyo nati walipofikia. Lakini taarifa mmeisikia. Sasa tarehe 30 ni Ijumaa tu. Sijui kama hizi kazi zote zitakuwa zimekamilika. Lakini kiu ya wananchi huwa ni kuyaona maji bombani kama ilivyo kauli mbiu ya RUWASA, si ndio?
Ndio.
Hizi zote zitafanyika, lakini mwisho wa siku mwananchi anataka kuyaona maji wapi?
Bombani.
Bombani. Sasa kwa vile tumeisikia taarifa, ndugu wananchi, na nyinyi ndio wanufaika wa mradi huu, tutoe nafasi kwenu nyinyi.
Itakapokamilika, ina maana Swashi kwenda kupeleka dokezo kwamba nahitaji mradi sasa uje katika kata yangu, kwangu itakuwa ni rahisi. Kwa sababu gani?
Fafanua hiyo swashi, wananchi waelewe.
Tayari hicho. Sawa, Swashi ni miradi ambayo inahusiana na mambo ya matundu ya vyoo, lakini ni mradi ambao unakuja na vyoo vya kisasa ambavyo hivyo vyoo ni rafiki wa maji, manake vinahitaji maji mengi, ni vyoo hivi vya kuflash. Sasa pasipokuwa na chanzo cha uhakika cha maji, manake huo mradi kwako huwezi kufanyaje kuupata. Kwa hiyo kwa huu mradi sasa, kwanza upo ndani ya eneo la shule, lakini pia Maana yake swashi itakuwa sasa ni rahisi mimi kuweza kupata, kwa sababu hata huko Nati nako kuna shule ya msingi. Kwa hiyo naamini hiyo swashi katika kata yetu, ina maana nitapata mradi Nati na hapa Magungu, lakini pia haya maji yatafika shule ya sekondari iko kama mita 800 kutoka hapa tulipo, hata kilomita 1 haifiki. Kwa hiyo ina maana hiyo miradi hizi shule zote na uhakika sasa nitaomba miradi kuanza kuandaa dokezo mapema, na kigezo kikubwa kwamba ni uhakika wa maji na yapo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa wananchi wote wa Magungu na kata nzima, hii itakuwa mkombozi kwetu katika swala la elimu. Maana yake hawa watoto wetu wataweza wakawa wanaweza kujistiri hata wakiwa na zile haja za watoto wetu wanapokuwa katika zile haja, basi kuna vyumba maalum ya kuweza wao kujistiri na kuweza kupata hayo masomo. Nashukuru sana na naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa huu mradi.
Makofi mengi sana kwake.
Tunashukuru na wananchi wetu pia wanafahamu, wakati tunaingia, moja ya vipaumbele ambavyo tulikuwa tumeweka na tulibandika mpango kazi wa miaka 5. Tuliweka kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kukamilisha jengo la zahanati na kutoa huduma, lakini kipaumbele cha pili ilikuwa ni kupata huduma ya maji ifike karibu na wananchi. Na ilifika kipindi fulani wote tunafahamu kwamba tulikuwa ni mradi ambao ulikuwa unaongozwa kwa kuwa na pesa nyingi kwenye account. Lakini tulikuwa tukienda kwenye mikutano ya wananchi tukisoma kwamba benki tuna kiasi hiki, ilikuwa wananchi haiwafurahishi sana kwamba leo tunajisifu tuna pesa nyingi, lakini tunahangaika tunafuata maji mbali. Hata serikali ya kijiji siku moja tumekaa na aliokuja fundi alikuwa maarufu, tulitembea naye na tukaongea kwamba tenki liwe wapi. Lakini tukawa tuna kwamba je, hivi maji haya yatafika kweli au zitakuwa kama sanifu zingine zilizokushafanyika miaka mingine iliyopita? Maana tuna matenki yalisha kujengwa mlimani huko, lakini yalitoa maji siku moja, siku mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni kiu yetu kuona kwamba mradi huu unafanikiwa na hasa katika kipindi chetu. Na tangu mradi huu umekuja tumepokea, tumeshirikiana na watu wa RUWASA kwa ngazi yetu hapa kijijini, na nafikiri pia taarifa iliyosomwa ndivyo ilivyo. Sisi
Wananchi wenyewe mnakata mabomba, sijui mnafanya nini. Mjue kabisa kwamba hii ni fedha ya serikali, imetokana na kodi na mambo mengine ya wananchi. Kwa hiyo naamini kabisa huu mradi ukiwa tayari, mnatakiwa mtunze na kuulinda. Mkiona mtu anafanya hujuma yoyote katika kuhujumu huu mradi, mnatakiwa mtoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali.
Watu kuhangaika na hasa kina mama kutafuta maji na kuacha kufanya shughuli za maendeleo. Fedha zilizoletwa hapa ni nyingi sana. Yaani kwa Magungu tu na Nati kupata milioni 700. Kazi ndogo hiyo?
sio ndogo.
Ni ndogo hiyo?
Sio ndogo.
Kwa hiyo lazima kwanza tumpongeze pia Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hizi fedha zote zimetoka serikali kuu. Na tuwapongeze pia na nyinyi wananchi, kwa sababu kuna nguvu ya jamii hapa milioni 2. Hongereni sana. Na katika ilani yetu tuliahidi 2025 kwamba tutasogeza huduma ya maji karibu na wananchi mita zisizopungua 400 ili waweze kupata huduma hiyo. Sasa ziko shughuli hapa ambazo zimebaki ili kufikia kukamilisha mradi wetu. Nitoe rai kwa RUWASA kusimamia wao wakandarasi waweze kukamilisha kwa muda ambao umepangwa. Kama nilivyosema awali, watu hawa wameshaona chanzo kimetengenezwa, tenki linaendelea, sasa kinachosubiriwa ni maji bombani. Kwa hiyo muda huu uliopangwa muhakikishe mradi unakamilika na maji kweli yanaonekana bombani. Tena kuongeza fedha zingine. Kwa maana nyingine, kamati za watumia maji mnakabidhiwa mradi ili muuendeshe kwanza kwa faida, lakini sio kuwakamua wananchi kwenye zile malipo ya maji. Hizi gharama za maji najua engineer mmeshaziwekea utaratibu ili zisiwe za kumkamua tena. Maana unaweza kuwa na mradi wa maji alafu yakaanza malalamiko kwamba ndio inauzwa kwa bei kubwa. Hizi gharama najua zimewekewa utaratibu. Kwa hiyo nyinyi ni kusimamia maji yapatikane kwa gharama iliyopangwa, msije mkaongeza bei zenu, mkiongeza tutawafukuza. Lakini pia mapato yasimamiwe yanayotokana na maji haya, ili kinapotokea uharibifu wowote kwenye mradi iweze gharama hiyo kufanya matengenezo ya mradi huo. Msidhani tena RUWASA watarudi hapa kuja kuleta fedha zingine au serikali kuleta fedha zingine kwa ajili ya kugharamia mradi huu. Hizo za vijiji na mikutano ya nini? Ya vijiji, ili hao wananchi wajue mradi wetu umekusanya nini, kama yako matumizi yametumikaje na balance yetu iliyopo ni kiasi gani.
Isi Marusi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Songa Mbele hapa Magungu.
Ni mjumbe mkutano mkuu mkoa kata ya Magungu. Kwanza nipende kushukuru mradi huu tulioupata Magungu, kata ya Magungu. Mradi huu ni mkubwa sana, ni wa hela nyingi. Sasa kuna mbio za mwenge huko jirani kuingia Kiteto. Tulikuwa tunaomba kabisa waje watuzindulie mradi huu. Ndio ombi langu hilo. Asante.
Haya, asante.